Kutupa furaha iliyofurika, na tunaona na ambavyo hii inatimizwa hata kupitia harusi ya vijana wetu hawa. Tumeendelea mfululizo wa harusi nyingi kuonyesha kwamba mwaka huu Mungu amekusudia kutuletea furaha iliyofurika. Na pia niwalete Jerusalem Choir watupe wimbo, wana nyimbo nyingi nzuri. Hapa akitupa kesho ni yako, kule wakitupa ile nembo yao, bado tutakuwa hatujachoka. Jerusalem Choir, maana ambapo mtumishi wa Mungu Bwana bibi harusi pia wanahusika na barikiwa sana. Yaani nitakapokuambia atakupa mtu wa kufanana naye, utaona anafanana hata kumtumikia Mungu. Jerusalem Choir. Na pia Best Man Matron tawasindikiza hao kuweza kuimba pamoja na kwaya hii. Patie microphone bibi harusi, patie microphone bibi harusi. Amen. It happens once in a lifetime.
Kesho ni yako, kesho ni yako, kesho ni yako. Hebu tushangilie kwa makofi. Let's give a big clap to Jesus. Kesho ni yako. Nashukuru sana best man matron jinsi mlioleta hapa, amekuwa baraka sana. Na pia Joti aliungana nao vizuri hapa, na Joti anafahamu na mtafuta kwa kila njia. Hebu shangilie makofi. Joti anafahamu na kundi lake wote wanafahamu hao ya kwamba nataka tuende na wote mitaani, kwa sababu wanavuta watu wengi katika mambo mengine, wawavuta watu kwa Yesu Kristo. Tuwalete Watanzania wote kwa Yesu Kristo. Joti na timu yako mnaelewa. Bwana asifiwe. Tunamshukuru sana. Kwangu mimi, kwa vijana wangu kama hawa, siku ya leo kwa harusi ni siku ya furaha sana kwangu binafsi, siku ya furaha sana kwa kanisa, siku ya furaha sana kwa wazazi wa pande zote mbili. Hebu tushangilie kwa makofi. Jamani, wanampenda Mungu sana. Mchungaji Maana Mgai, natembea nchi nzima ya Tanzania kufundisha mfumo mpya wa ibada, naenda naye kila napokwenda naye namuona aliyotulia, aliyomwaminifu kwa Bwana. Ni mtu maarufu, lakini umaarufu wake haujamuondoa Yesu. Mshangilie kwa makofi. Haujamuondoa Yesu, amesimama na Yesu wake. Binti yangu huyu Monica, hata Masanja alipoandika barua akasema, nimemchagua huyu binti kwa sababu kwanza najua anampenda sana Mungu. Haleluya! Ni kweli, kwa wageni wetu huyu binti tumeshuhudia anampenda sana Mungu, ni mwaminifu sana kwa Mungu. Ni watumishi wa Mungu ambao siku ya leo ni siku yao ambayo Mungu ameifanya tuwe tayari kuwatakia kila lililo jema, na hebu sikilize neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nataka mchana wa leo uliofika hapa uone Mungu anakupenda, hataki uangamie katika maisha unayoishi, anataka uwe na uzima.